Oya mtazamaji, popote pale ulipo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania, nilikuahidi kwamba nitakuwa nakuja na watu tofauti tofauti ambao wakati mwingine wanajihusisha na biashara, mambo mbalimbali ambayo yanakuwepo kwenye jamii. Sasa leo nimebahatika kukutana na mtu maalum sana, anajiita DJ Toto. Usisahau mimi naitwa Ruben, lakini leo nimebahatika kuzungumza naye. Nataka ufahamu mawili matatu. Kama we ni kijana mdogo, aidha una kipaji, una chochote kile ambacho unafikiri kukifanya unaogopa, usiogope. Huyu jamaa atakufundisha kitu siku ya leo na naamini hutatoka bure kabisa. Karibu sana. Twende moja kwa moja kuzungumza naye. Brother, mambo vipi?
Fresh, niambie.
Mishe vipi?
Sana tu.
Bwana, tunasikia unaitwa DJ Toto. Unaweza ukamwambia mtazamaji kidogo kwamba DJ Toto limekujaje?
DJ Toto limekuja kwa sababu kazi nilianza bado mdogo sana. Nilianza yani chini ya umri wa miaka kama 10 hivi, umeona? Nilianza kupiga muziki. Oh, hilo jina walinipa watu, sio kama mimi ndo nilijipa mwenyewe, watu walinipa hilo jina.
Labda una muda gani umeshaanza kazi ya DJ?
Hii hapa nimeanza huu mwaka kama 5 hivi.
Okay, labda mtazamaji anatamani kufahamu kitu gani ambacho kilikusukuma kuingia kwenye industry ya DJ, either producer na mambo mengine kama hayo.
Hichi kitu kilikuja tu kama kuja kwa sababu yani ni kama vile mtu ametunukiwa na Mungu kutangaza Injili, umeona? Kwa hiyo mtu kilikuja tu kama kuja kwamba nenda kawe DJ, umeona? Ndio nikawa kama hivi.
Unataka kumaanisha kwamba ni kipaji ambacho wewe baada ya kuwa umezaliwa kikaja moja kwa moja kwenye akili yako na kikawa kinaimba mara kwa mara.
Yeah. Ndivyo ilivyokuwa hivyo.
Kuna vijana ambao leo hii wana vipaji, ni watoto wadogo kabisa. Unaweza ukawa unawashauri kitu gani?
Mimi nawashauri waendeleze vipaji vyao kwa sababu mimi niko mbali sana sasa hivi, nina vitu vingi ninavyovijua. Yeah.
Ni mafanikio yapi ambayo tayari umeshayapata kutokana na hicho unachokifanya?
Mafanikio ninayo mengi tu, nimepata mafanikio mengi, nimejifunza vitu vingi. Sasa hivi ninavijua vitu vingi, ni photographer, videographer, director, vyote hivyo navifahamu, umeona?
Tuulize kidogo, hakuna shule au darasa ambalo tayari umeshapitia kwa maana ya kujifunza mambo haya ambayo unayafanya sasa hivi?
Hamna darasa lolote nilopitia, ni kipaji tu.
Kwa yule ambaye atakuwa anaona kuna umuhimu wa wewe kwenda shule, aidha kuweza kuongezea kile ambacho unakifahamu, labda unaweza ukamwambia nini?
Mimi naweza kumwambia tu aende hiyo shule kama ni shule, lakini kama ni kipaji kweli sio lazima aende shule. Umeona? Ana uwezo tu, yani akikaa tu yani kile kitu akikizoea kukifanya atafanikiwa. Sio lazima.
Kuna tofauti gani ya ma DJ ambao tayari wameenda shule, wamesoma na nyie ambao mnasimamia vipaji?
Utofauti upo kwa sababu wenyewe kule na ma DJ sisi wa Mpanda na watu sehemu nyingine tuko tofauti. Wale walioenda shule na sisi wa mtaani kama havitofautiani kitu chochote. Umeona? Sema tu shule wamefunzwa tu, wanaenda kule wanafunzwa kidogo ambavyo sisi huko mtaani tunavifahamu.
Wewe hukuwahi kufikiri labda kwa hiki ambacho unakifanya unaweza ukaenda shule kuweza kuongezea?
Kwa hiki nafikiri baadaye naweza nikaenda nikaongezea ili niweze kupata ufahamu mzuri zaidi.
Unafikiria labda kuna umuhimu gani ambao wewe unauona wa kwenda shule kuongezea, au ni vitu gani ambavyo utakuwa unaenda kuvifanya huko shule au kujifunza?
Sasa hivi kuna vitu vipya vinavyotoka, vitu vipya vipya kwa mtaani mpaka tukavipata, watu wengine washavijua. Kwa hiyo shule inakurahisisha kuvifahamu vile vitu vipya kwa wakati wa mwafaka.
Aidha, kwa wale ambao wana vipaji lakini wanakaa navyo, hawashughuliki, hawafanyi chochote, kama ni DJ hashiriki popote pale aidha kujifunza, unamshauri nini?
Mimi namshauri ajumuike na wenzio kupata kufahamu vitu vingi, kwa sababu kama una kipaji umekaa nyumbani hamna kitakacho kusaidia, ila ukizunguka na wenzako ndio unaonyesha kipaji chako kinapata kuonekana.
Labda wewe umeshafanya kazi sehemu mbalimbali na aidha makampuni mbalimbali, lakini pia umefanya kazi na watu tofauti tofauti. Ni vitu gani ambavyo huwa unajifunza unapokuwa na mtu mwingine mpya kabisa au network mpya?
Najifunza vitu vingi, najifunza vitu vingi sana.
Ushauri kwa vijana ambao unawafahamu wapo kitaa, hawafanyi chochote, hawafanyi issue yoyote, wana vipaji mbalimbali lakini hawataki aidha kusharpen, tunaita kusharpen kwa maana ya kuboresha vipaji vyao.
Mimi nawashauri wajumuike na wenzako ili waweze kuboresha kipaji chao, vipaji vyao.
Asante sana, mimi nakushukuru sana, nikutakie majukumu mema bwana DJ Toto. Unamwambia nini mtazamaji, kitu cha mwisho kabisa?
Mimi namwambia kama na wadogo zao, watoto zao waweke kwenye vipaji, wawatangulize vipaji vyao mbele, vitawatoa.
Okay, mziki wako sasa na kazi unayoifanya, mtu anakupateje akihitaji kuweza kumfanyia kazi, na unapatikana wapi na kwa mawasiliano yapi?
Mimi napatikana Mpanda Katavi TZ. Kwenye Facebook unaandika DJ Toto JR TZ, Instagram unaandika DJ Toto. Namba yangu ya simu ni 0755 80 45 99.
Ni upande gani au ni sherehe zipi ambazo huwa mnafanyia kazi zenu? Either DJ unaweza ukaalikwa hata sherehe za harusi au kuna sehemu tu umejikita au unapendelea sana kufanya kazi hizo?
Sisi ni sehemu yoyote ile tunapendelea kufanya kazi, sehemu yoyote, yani shughuli yoyote ile sisi tunaenda kufanya kazi.
Na mziki wenu aidha gharama ikoje?
Gharama ni bei nafuu, kwa mawasiliano ndo hayo, tunaelewana bei.
Bwana, mimi nakushukuru. Huyo kwa ni DJ Toto. Jina lake lilikuja sio kwamba yeye ndo alijiita DJ Toto, ila watu tu kutokana na kile ambacho walikuwa anakipenda na anakifanya, basi ikaonekana hilo jina liweze kuchukua nafasi zaidi ya jina ya majina mengine ambayo alikuwa nayo. Anaitwa DJ Toto. Sifikiri, ngoja nimuulize swali la mwisho kabisa. Ufikiri kuacha hili jina baada ya kuwa umekuwa kabisa?
Hapana, hili siwezi kuliacha.
Kwa sababu gani? Kwa sababu saizi aidha unaenda kuwa mkubwa, baba wa familia na mambo mengine kama hayo, ufikiri kwamba hilo jina litakuwa kidogo inakushusha kidogo?
Haliwezi kunishusha kwa sababu kama hili kama jina la utani, mtu jina la utani lile analokuwa nalo, labda kinavyoendelea kukua mtu atabadilisha baadaye Toto ataita DJ kubwa.
Aisee mtazamaji, utamuita DJ kubwa baadaye, lakini DJ Toto ni jina ambalo anaitumia kabisa kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, anaitwa DJ Toto
JR.
JRTZ. Asante sana, mimi naitwa Ruben.